Huyu ni Mfaransa Pierre Legentil ambaye anaingia kuiongoza klabu ya Simba hii leo sambamba na kocha wa viungo ambaye waliwasili pamoja siku ya kwanza. Kwa mbali yuko pia mlinda mlango nambari 2 Mseja. Sasa timu zote mbili zikiwa zinaingia uwanjani akiwa ameongozana wakuu wa itifaki kutoka shirikisho la soka Tanzania TFF, waamuzi sambamba na timu zote mbili kwa ujumla, ambako bila shaka ambaye anakwenda kuwa sawa sawa kabisa. Hiki ni kikosi cha Simba ambacho langoni yuko Aishi Salum Manula, nambari 2 ni Shomari Salum Kapombe mara baada ya kurejea katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar akisaidiwa na Asante Kwasi upande wa kushoto. Katikati ni Juuko Murshid sambamba na Erasto Nyoni. Yuko pia pale Said Hamis Ndemla na Jonas Gerard Mkude kwenye eneo la kiungo, Emmanuel Arnold Okwi, Jamal Mwambeleko hii leo ametolewa, tumemzoea kumuona kama mlinzi wa kushoto.
James Kotei hayupo. Unamwona Mzabiru yuko kwenye bench. Ni mfumo mpya kabisa ambao mwalimu ame introduce kiasi, tunataka tuangalie ni nini kitatokea kwenye siku ya leo.
Saleh Malande ndo ambaye yuko golini kwa upande wa Majimaji akisaidiwa na Mpoki Mwakinyuke upande wa kushoto, kulia ni Lucas Kikoti, Kennedy Kipepe na Pao Maona wakiwa wanacheza katikati. Kushoto atakuwa akicheza Jafar Mohamed, mshambuliaji wa kushoto, wa kulia ni Peter Mapunda, kiungo kikichezwa na Hassan Hamis na Yakub Kibiga. Geoffrey Mlao na Marcel Bonaventure wakiwa wanaongoza mashambulizi. Waamuzi wa mchezo wa leo ni Eric Onoke kutoka Arusha, Mohamed Mkono line 1 huyu anatokea kule Tanga. Line namba 2 ni Arnold Bugado anayetokea Singida. Baraka Rashid ndiye fourth official katika mchezo huu kwa siku ya leo, lakini kabisa wa mchezo ni Salim Omar kutoka kule Tanga. Nahodha wa timu zote mbili hivi sasa wanakwenda kukutana pale. Kocha huyu mkuu wa Simba yuko kwenye bench katika siku ya leo. Wachezaji wa Simba nao wakiendelea kupeana maneno mawili matatu ya mwisho kuelekea mchezo huu. Hassan Hamis sambamba na John Raphael Bocco, zamani walikuwa wakimuita sana Adebayo. Kocha wa Majimaji huyu Habib Kiondo, Habib Kondo yuko sawa sawa kabisa, jina lake limeigana walakini na mshambuliaji wa mbao Habib Kiombo.
Kondo. Ni kweli kabisa.
Huyu ni Habib Kondo.
Mchezaji wa zamani wa Simba, mchezaji wa zamani wa Leli, kiboko cha vigogo.
Manuel Okwi, utakuwa ni mchezo wake wa tatu tangu amerejea kujiunga na kikosi hiki cha Simba. Dakika 90 zitakwenda kuzungumza nani anaondoka na alama tatu, kama ni timu zinagawana alama, nani kuondoka kifua mbele na nani kuondoka kifua chini. Mimi ni Hashim Ibwe, sambamba nami ni Mwalimu Joseph Kana Kamfumo kwa dakika zote 90. Hii ni raundi ya 15 VPL, Simba Sports Club uwanja wa nyumbani dhidi ya Majimaji FC. Buka kuingia vizuri ndani, Geoffrey Mlawa pita nao Jamal Mwambeleko
Tumia dakika za mwanzoni 15 kujiweka vizuri, na nilisema nimeangalia aina ya warm up waliofanya Simba, kama wataitumia basi wanaweza kupata goli la mapema, lakini inategemea na mbinu.
kosea nafasi ile, Juuko Murshid wanaingia vizuri mbele, Jaji Kidari kule anacheza vizuri Aishi Salum Manula. Marcel Bonaventure si mtu ambaye unadhani anaweza kufanya kile. Juuko Murshid hakuwa amekaa makini.
Na light kama Marcel Bonaventure angeupiga ule mpira na mguu wa kulia vile vile badala ya kuhamisha kwenye mguu wake kushoto, bila shaka tungepata goli la mapema sana ambalo Simba huwa hawafungwi namna hiyo.
Ameanza mpira mrefu Geoffrey offside. Macho wakati mwingine naye anapaswa kuona vyema.
Mshambuliaji unatakiwa kuwa na usubiri, yani lazima usubiri ule mpira uchezwe kwanza ndio utoke kwenye eneo ambalo linakufanya usiwe kwenye offside. Kwa sababu mtindo ule unaofanya unaupozesha mchezo, unapunguza mashambulizi.
Ongeza idadi nyingine kwenye kuotea Majimaji, ukiotea mara ya tatu. Simba bado hawajaenda, kashikashi za kuotea hazijaisibu Majimaji pia kutokea kwa Simba. Saidi Ndemla nyanyua pembeni kumtafuta Shomari Salum Kapombe, anao sasa mpira wake kona. Ni Shiza Ramadhani Kichuya kushingiza kona ndani kule, Kataa kwa kichwa, Kwasi Asante ndani, John Bocco kwa kusa narudia. John Raphael Bocco, John Raphael Bocco anaandikia Simba bao la kwanza. Piga ni kupiga kwenye lango la Majimaji, pia kanakwamia wavuni. Kona Shiza Ramadhani Kichuya ikatembea kwenye vichwa vya wachezaji wawili watatu. Eric Onoka anaweka katikati,
Yalikuwa ni makosa ya walinzi wa Majimaji ambao walikuwa wameuacha ule mpira unazagaa. John Bocco akajitahidi kupiga mpira kwa kichwa, wakaangalia tena. Wanamlaumu mwamuzi, lakini wanatakiwa kwa makini sana.
mimino kona Shiza Ramadhani Kichuya akaupiga Kwasi Asante, mfungaji John Bocco akajitwisha kichwa kile moja kwa moja ukaenda ndani,
Na Kibendera alijua kwamba John Bocco amekuwa kwenye offside, lakini kulikuwa na mtu ambaye amekaa kwenye mwamba, unamwangalia kabisa. Kwa hiyo si offside, ni juhudi za John Bocco binafsi zimempa goli halali kabisa.
wala halikuwa la kuotea. John Bocco nahodha wa Simba anaitanguliza mbele wekundu wa Msimbazi dakika ya 17 kwa bao la kichwa, piga ni kupiga ile punda afe mzigo ufike, hata ukifunga kwa tumbo. Simba moja Majimaji bila. Lucas Kikoti mbele huku yuko Geoffrey Mlawa. Mlawa anaingia kwa nguvu kwenye lango, kwenda chini mwenyewe, offside tayari. Alikwisha jenga kibanda karibu na eneo ambalo alikuwepo Aishi Salum Manula, kauziwa kiwanja bei rahisi, lakini kwenye eneo la hifadhi ya barabara
Refa anaonyesha ni faulo kuelekea kwenye lango la Simba. Ukiangalia faulo imefanyika ndani ya 18, ameinua mkono juu kwa maana kwamba na hata kama itakuwa ni faulo ndani ya 18 inaweza kuwa ni indirect, kwa sababu sio lazima kila faulo ndani ya 18 ikawa penalty. Lakini unaangalia ule mguu wa Erasto Nyoni umeenda kufanya nini kwenye kichwa cha mshambuliaji wa Majimaji
alikwenda kautambuka vizuri kabisa Geoffrey Mlawa, kutana na guu lile, guu kukunde guu kunyama la Erasto Edward Nyoni. Tuone maamuzi hapa, mkono wake ulikwenda juu. Mashabiki wa Simba hao nao tayari wameshatiwa ndimu na bao moja, ni aghalabu kuwaona wakiketi vitini. Yeye ndio mwenyeji. Hii ni raundi ya 15. Hii ndio tukio lenyewe. Mpira wa Lucas Kikoti pigwa juu juu, eneo ambalo alikuwa
ndani kabisa ya 18.
ni
Mwamuzi huwezi kujua mwamuzi alikuwa ameiangalia namna gani. Na mimi mwanzo niliona ni kama offside, kwa sababu kama ingekuwa imeonyeshwa mapema basi nadhani isingekuwa matatizo, lakini unaangalia Erasto Nyoni anapiga ule mpira, na kama mwamuzi amepuliza filimbi maana yake ilikuwa ndani ya 18, lakini sio kama ninavyosema ameutoa nje ya 18.
meitoa nje kidogo Eric Onoka kwenye mstari wa 18. Itapata ufafanuzi zaidi kwa wataalam.
Kabisa kwa Othman Kazi.
Mara zote wanasema juu ya mstari ni ndani.
Na hata ile faulo imefanyika ndani
Haya, yuko pale Marcel kushaanza mpira wake unazuiwa na ukuta maridadi kabisa madhubuti wa Simba. Shiza Ramadhani Kichuya, Hassan Hamis anarejesha tena mpira ndani kule kumtafuta Geoffrey, anageuka tena vizuri Emmanuel Okwi, anasomeshwa namba ambayo iko kwenye jezi. Mpoki Mwakinyuke jaribu kucheza na Yakub Kibiga, lakini anapita nao Shomari Salum Kapombe. Kishaanzisha shambulizi lingine Simba. Shomari Kapombe anaingiza vizuri ndani kule Johnny kwenda nje. Da!
moja.
John Raphael Bocco almanusura ingie kambani mara ya pili. Kazi nzuri kabisa Shomari Salum Kapombe.
Ni kweli kabisa, unaona jinsi Majimaji wanavyochezea shilingi kwenye choo, walinzi wake wanapiga pasi fupi fupi. Shomari ameipiga vizuri na John Bocco kama angeukandamiza ule mpira, nadhani lingekuwa ni goli la pili ambalo linatokana na uzembe wa walinzi wa Majimaji kujiamini kupita kiasi.
Alikwenda Shomari Salum Kapombe akapiga krosi chini chini, Uswahilini kule ama Uswazi wanaita krosi dongo, ikakutana na John Raphael Bocco Kipimo hakikuwa sawa, amedhibitiwa tena Bocco, fanikiwa kubaki na mpira wake. Cheza ni Jonas Gerard Mkude, Saidi Hamis Ndemla yuko anasimama maridadi kabisa, Peter Mapunda, Yakub Kibiga, Yakub anauacha kwa Mpoki Mwakinyuke, ni mmoja kwa watatu. Bila shaka mpira ulikuwa lazima uende nje. Jamal Mwambeleko ni moja kati ya bunduki ambazo Simba haijakuwa ikiitumia sana kipindi ambacho amesajiliwa hiki. Katapo Maona anaondosha kwa kichwa. Jonas Mkude kwa Kwasi Asante, kuisha kutana na Said Hamis Ibni Ndemla. Ndani kule yuko John Raphael Bocco! John Raphael Bocco once again. Oh, Johnny Johnny. John Raphael Bocco kwa kichwa chake kile kile anaiandikia bao la pili Majimaji FC. Bila shaka Simba unamuuliza John, unaifunga tena Simba? Kujibu ndio. Kaunganisha mpira wake moja kwa moja ukaenda kambani. Simba 2 Majimaji bila.
Nilisema Ibwe kwamba walinzi wa Majimaji kwa kweli hawako makini sana, wanajiamini. Unaangalia John Bocco anatoka upande wa kwako wa ndani anaenda kupiga kichwa, wao wamemwangalia. Kipepe ni mchezaji mrefu sana, lakini nashindwa kuelewa kwa nini anashindwa kufanya coverage kwenye mpira juu, na goalkeeper hajajipanga vizuri.
Said Hamis Ndemla alichungulia iliko akaona John Raphael Bocco amesimama eneo sawa, akaimimina kama ilivyo. John Raphael Bocco akajitwisha. Simba 2 Majimaji bado anachechemea, hajapata kitu. Yake Mpoki kushaweka pale mbele kwa Geoffrey Mlawa, nazidiwa maarifa. Shomari Kapombe. Haya, Saidi Ndemla, Marcel Bonaventure anakwenda chini na Kwasi Asante, Hamsa kwa Hamsa, Erasto Nyoni na Marcel naingiza tena ndani kwa Jafar Mohamed Rasta, pinza tena kumtafuta Lucas Kikoti ambaye amepanda kusaidia kwenye mashambulizi. Ingiza vizuri ndani kule, Peter Mapunda kwenda nje.
Wanataka kuamka, na mwanzo nilidhani nafasi unayoipata kwenye timu kubwa za Simba na Yanga pengine Azam kama aliyopata Bonaventure ni nafasi ambayo unatakiwa kuitumia, bila hivyo utakuja kujuta.
Kennedy Kipepe anaondosha hatari. Dakika 30, Simba 2 Majimaji bila. Bao yote yakifungwa na John Bocco. Mkude penyeza kwa John Bocco tena pembeni kule kwa Kwasi Asante. Asante Kwasi. Naweka tena kwa Jonas Mkude. Hamis Ndemla. Shiza Ramadhani Kichuya agongeana tena na Said Hamis Ndemla kwa eneo lile. Mmoja kati ya wapigaji maridadi kweli kweli, akisogea mara mbili akahesabu mguu wa tatu linatoka kombora. Shiza Kichuya, Simba anatakata, zinapigwa 1 2 3 kumeme na Kwasi Asante anaingia maridadi sasa, nafasi nyingine kwa Simba, maziwa kona. Pomaona ameanza pembeni huku Shomari Kapombe anacheza kwa kichwa, rejesha Yakub Kibiga, Mpoki Mwakinyuke anaingiza ndani vizuri maridadi kule, anacheza kwa kichwa Geoffrey Mlawa,
Ukiangalia ile cross ilikuwa ni nzuri, lakini inaonekana Geoffrey hakutegemea, na hata alivyopiga ameupiga kwenye juu ya utosi. Kwa hiyo huwezi kufunga kwa namna ile, unatakiwa kurudi nyuma ukaupiga kwenye mbele ya paji la kichwa.
chapa kibao kumtafuta Kwasi Asante, pasi inakwenda Fyongo. Kennedy Kipepe anaondosha. Geoffrey pitisha offside.
Sasa Geoffrey Mlawa angetakiwa kutulia, angemnyima ile pasi kwanza, akangoja kwamba Bonaventure amerudi kwenye sehemu ambayo sio offside, na sikuelewa kwa nini Marcelo anakwenda mbele badala kuingia kwenye sehemu ambayo asinge kwenye offside.
Kuna kitu wamefanana sasa timu zote mbili. Majimaji wameotea mara 5 bila Simba kuotea hata mara moja.
Wakati Simba wamepiga kona 5, Majimaji hajapiga hata moja. Pia katika mchezo wa leo akiwa tayari amekwisha tengeneza bao. Emmanuel Okwi anzisha safari tena kwa John Raphael Bocco. John Tata Sale anaondosha Poma ona kwa kichwa. Okwi piga juu, amechukua mbele akatupa tu nyuma mgongoni, asiangalia anatupa wapi.
Na ni kweli kabisa, unaona walinzi wa Majimaji wanachanganyikiwa sana. Unaona hata namna ya kuokoa. Kipepe alikuwa na uwezo kuokoa upande wa kulia, lakini baada akauleta ndani, kitu ambacho kinaweza kafanya akafunga magoli mengine tena.
Sale Malande sawa sawa mpira hata akiwa nao, unaona namna ambavyo anauficha kwenye miguu yake. Pita nao Mpoki Mwakinyuke, Mpoki ameingia tena, agongeana na Marcel Jafar Mohamed, mpira wake unakwenda juu. Wachezaji wachache sana ambao wana mtindo wa nywele wa Jafar Mohamed. Mguu wa kushoto ni mmoja kati ambao una habari za namna, habari zake anazo Kenneth Wilson Juma, anafahamu vizuri. Yakub Kibiga madhambi naye anafanyiwa. Pomaona ushaingiza vizuri ndani kule, Aishi Salum Manula anajitokeza maridadi, ingizo jipya Mzamiru Yasin, mpira wake wa kwanza kuugusa, anachagua kucheza na Shiza Ramadhani Kichuya. Shiza pembeni huku Shomari Salum Kapombe, kipimo kinakuwa ndivyo sivyo.
Tayari Shomari alishaenda mbele na Kichuya atakiwa kuangalia anampigia vipi Shomari, sio kumpigia kwa nyuma.
Mpoki ananyanyua juu, najaribu kuingia Marcel Bonaventure, kama alivutwa hivi na Erasto Nyoni, mwamuzi akapeta akamwambia twende.
Mshambuliaji unatakiwa kutumia nguvu sana, kwa sababu walinzi mara nyingi wanakuangalia wewe mshambuliaji, usipotumia nguvu basi inakuwa sio rahisi kuwini ule mpira.
Juuko Murshid anacheza na Aishi Salum Manula. Shiza gongeana na Shomari Kapombe. Shiza tena anainuka nao maridadi, kosea pasi ile Jafar Mohamed. Said Hamis Ndemla na ugonga pembeni kucheza na Kwasi Asante. Salamu zinafika maridadi, murua kabisa kwa John Raphael Bocco, taka geukia ndani, Kenneth anafika makini, rejesha tena Kwasi Asante, anapita nao Jafar Mohamed. Mzamiru Yassin anaambiwa alitumia nguvu. Haya, tuelekee Msimbazi. Jafar Mohamed, Hassan Hamis, Eric Onoka anaamuru mchezo huu kwamba dakika 45 zimekwisha malizika za kipindi cha awali. Hivi sasa timu zote zina moja kwa moja katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tuangalie takwimu za kipindi hiki cha kwanza. Simba akipiga mashuti matano ambayo yamelenga lango, Majimaji wenyewe walipiga mawili pekee. Simba wamepiga matano ambayo hayakulenga lango, Majimaji wakipiga mane. Kona ni tano kwa Simba, Majimaji hawajapiga hata moja. Madhambi Simba amecheza mara 9, Majimaji akicheza mara 6. Majimaji ameongoza kuotea mpaka hivi sasa akiotea mara 5, Simba akiwa hajaotea hata mara moja. Hatujashuhudia kadi yoyote ya njano wala nyekundu, wakati umiliki ukiwa ni asilimia 57 kwa Simba, 43 kwa Majimaji FC. Kipindi cha kwanza kimemalizika hivyo, Simba 2 Majimaji FC. Mimi naitwa Hashim Ibn Kona, mwalimu Joseph Kana Kamfumo. Tarejea nawe hapa katika kipindi cha pili, endelea kusalia nasi. John Bocco, ishara kuongopeana watu wazima si nzuri.
Wanaita chenga ya mwili.
Chenga mwili ile, danganya toto.
Chenga za mwili ni mbaya sana, unaweza ukavunjika nyonga.
Marcel Bonaventure kamua kwanza, Marcel Bonaventure pesa pasi vizuri kwa Jafar, kwenda nje. Walikuwa wakipanga panga shambulizi lao Majimaji.
Alikuwa ni move nzuri na Marcel ana akili sana ya mpira. Unaona kama anapiga na sababu ule mpira ulikuwa ni mbali, na nadhani Jafari alifanya haraka, angeweza kuukopa mpira zaidi akafanya kitu ambacho kina faida kwake.
Alikuwa akitaka kunyosha guu lake moja kwa moja kufanya ile subal khairi kwa Aishi Salum Manula. Said Hamis Ndemla kisha penyeza pasi maridadi sasa kwa Emmanuel Arnold Okwi. Okwi Amos Singh anachezea mkasi, watu wako chini. Okwi bado na mpira wake, anapigiza tena pasi loka nayo Yakub Kibiga, osha kabisa kuondosha hatari ile. Kwasi asante kwa Jonas Gerard Mkude, pembeni kule kumtafuta Shomari Kapombe. Boko anakosea pasi, Kapombe anambabatiza kwenda kwa Shiza Ramadhani Kichuya. Kapombe tena ingiza pasi ya chini chini, yuko Mzamiru, penalty! Shambulizi hatari wanafanya Simba. Mzamiru Yasin, mpira mkali kabisa aliyopiga unakwenda kuishia kwenye mikono ya Saleh Malande. Kazi nzuri tena na Shomari Kapombe.
Ni kweli kabisa, inaonekana kabisa Simba walikuwa wanamtafuta Shomari Kapombe kufanya kazi kama hii.
Kwasi Said Hamis Ndemla anajaribu kunyosha guu lake, anaondosha kwa kichwa. Hassan Hamis, Shiza Ramadhani Kichuya acheza pasi nyuma, chaguo ni Aishi Salum Manula. Saleh Malande naye akipanga panga safu yake ya ulinzi. Shiza Ramadhani Kichuya naye ni mbaya sana, kona ndani. Shiza ingiza ndani, Hassan Hamis, Emmanuel Okwi yuko ndani. Okwi! Emmanuel Arnold Okwi. Amos T lisema haonekani sana, lakini anapokuja kuonekana ananyanyuka na bench. Mashabiki wa Simba wanaonekana kufurahia kile ambacho kinafanya na Emmanuel Okwi. Mchezo wake wa tatu akicheza kwa Simba baada ya kurejea, tayari ameweka bao la tatu, uwiano wa bao moja katika kila mchezo. Huyu ni Emmanuel Arnold Okwi. Amos Ting.
Ni kweli kabisa, unaona makosa ya walinzi wa Majimaji. Ile kona imepigwa, Captain Hassan akaukata ule mpira ukarudi golini, na kosa la Salim Malande ambaye alikuwa ameshapotea kwenye nafasi, na unaona walinzi wawili wa Majimaji wanashindwa kumdhibiti Okwi, kitu ambacho ni makosa sana, na hiyo itawagharimu sana walinzi wa Majimaji.
Kona ya Shiza Ramadhani Kichuya imemparasa Hassan Hamis nahodha wa Majimaji. Mpira ukaingia ndani kwa kutana na Emmanuel Okwi. Nafasi nyingine anatengeneza Simba kwenda nje. Emmanuel Okwi alikuwa akitaka kufanya tena Sabah.
Ni kweli kabisa, na nilisema hizi timu ambazo zinakaa muda mrefu sana bila kuja kutembelea Dar es Salaam zinaweza kupata madhara sana. Njombe Mji walipata suluba ya kufunga goli 4 na Simba, na sasa Majimaji wanakuja kufunga magoli ambayo yanaweza kuwaadhibu zaidi.
James Kotei kipenga kinaashiria alicheza mtu badala ya kucheza mpira. Marcel Bonaventure kiza shambulizi ndani, nadhibitiwa na ukuta.
Nilijua.
Bonaventure tambuka wa kwanza, mpira wake unaishia kwa Mzamiru Yasin, anacheza na Aishi Salum Manula. Pressure ile sasa ambayo umezoea kuiona mara nyingi.
Na wachezaji kama Majimaji nadhani wanatakiwa kuwa wajanja, kwa sababu unaona hata yeye faulo ambaye mwamuzi amepiga hatua chache, wanatakiwa kwa wepesi wa kuangalia.
Saidi Ndemla alipiga pasi kumtafuta Emmanuel Okwi. Okwi anaingia tena nafasi nyingine kwa Simba. Emmanuel Okwi mpira wake unazuiliwa. Alicheza ndivyo sivyo, Poma ona akakosa makini. Safu ya ulinzi ya Majimaji na Paranganyuka, makini tu ambao alikuwa nao mara baada ya kuona kwamba amekosea kitu, ndio ambao unafanya Emmanuel Okwi kushindwa kutekeleza jukumu lake alilokuwa amedhamiria. Said Hamisi Ndemla wakianza Simba haraka haraka. Jonas Gerard Mkude ananyosha mguu wake, yuko ndani kwa cheza vizuri Sale Okwi tena, Okwi kwenda nje mpira. Simba analiandama lango la Majimaji, anafanya kazi ya ziada. Saleh Malande ameanza tena haraka haraka. Okwi weka kwa Saidi Ndemla, anakataa kwa kichwa, safari anaondosha mapema. Jonas Gerard Mkude anageuka nyuma kucheza na Erasto Edward Nyoni. Simba wanachechamaa.
Wameukamata mchezo, unaona kabisa Magoli yanayopata makosa ya walinzi ya Majimaji yanapa uhai, wanacheza vizuri. Kwa hiyo wanatakiwa kwa makini sana Majimaji, bila hivyo wanaweza kutoka na kapu la magoli.
Offside. Geoffrey Mlawa. Hii ni nafasi ambayo ilianzia kwenye shuti hafifu la Jonas Gerard Mkude. Kwasi Asante, mpira wake ukadhibitiwa, lakini alikuwa nao Emmanuel Arnold Okwi. Ufundi ambao anao Okwi, mpira wa kwanza kuugusa bila shaka alikuwa na uwezo wa kuukevu moja kwa moja ukaingia kambani.
Na ni kweli kabisa, lakini akataka kupiga kwa mguu wa kushoto kwa kutumia nguvu zaidi, kitu ambacho kimemnyima goli lingine la pili.
Ingia vizuri Peter Mapunda kimdhibiti James Kotei. Nataka kwa kichwa Shomari Kapombe. Kotei anatulia maridadi. Shiza Ramadhani Kichuya. Erasto Edward Nyoni Kiraka anatulia makini. Ushaanzisha tena shambulizi. Said Hamis Ndemla.
Magoli wanayofungwa mawili unaweza kusema, unaweza kumlaumu yeye, anapitia eneo lake, lakini bado ni mchezaji mzoefu na ambaye hajafanya makosa makubwa sana.
Paul Maona anakwenda nje kabisa, si utaratibu ambao umezoeleka sana. Anakwenda nje kabisa ya uwanja Paul Maona. Utamaduni.
Si nidhamu ya uchezaji, kwa sababu unapotolewa unatakiwa kurudi kwenye bench, uangalie wenzako wanafanya nini, warekebishe makosa ambayo mnapokwenda kwenye ku analyze match mnayatumia yale makosa.
Ingia vizuri sasa, nafasi nyingine kumtengenezea John Raphael Bocco. Anatulia Jafar Mohamed makini kabisa ndani kumtafuta Peter Mapunda. Peter Mapunda ananyosha guu lake, Aishi Salum Manula anasogea. Goal kick. Dakika 30 zikiwa zimesalia kumaliza shughuli hii kwenye uwanja wa Taifa. 32 zimekwisha kwenda. Shiza Ramadhani Kichuya pembeni kule kwa Shomari Salum Kapombe. Shomari geuza wa kwanza, chapati ya pili. Kapombe anageuka tena, anaingia vizuri maridadi kwa chini, madhambi fanywa madhambi Shomari Salum Kapombe wakati akiwa geuza geuza walinzi wa Majimaji wa kushoto, vile alivyokuwa akijisikia
Ya, ni kweli Shomari amerudi vizuri, amerudi vizuri sana. Unaona uwezo wake, anajiamini, ana footwork nzuri. Unaona kama mlinzi wa kulia kitu gani anachofanya, anatafuta faulo na amepata faulo.
alikuwa akitaka kumtambuka Alex Kondo, wakakutana na kigingi kile. Sasa mpira wa adhabu unapigwa. Kwasi Asante yuko sambamba na Shiza Kichuya, wote mguu wa kushoto hawa.
Ni nafasi ambayo kama watatulia na kuitumia vizuri basi wanaweza kupata goli.
Shiza Ramadhani Kichuya, Shiza ingiza ndani kule kwenda nje sentimita kadhaa. Wakati huo John Bocco naye alikuwa akinyatia nyatia mithili ya kipanga aliyeona mzoga.
Ilikuwa ni faulo nzuri na nadhani sababu waliipiga nje zaidi, lakini kama angeikata zaidi nadhani
Yasin Kwasi Asante, Said Hamisi Ndemla anaingia, Mzamiru Yasin tena geuka mara ya kwanza. John Bocco chanja mbuga kuingia ndani, John Raphael Bocco pitiza makini kabisa kule, pasi yake Said Hamisi Ndemla anashinda kuitendea haki pasi ya John Raphael Bocco.
alikuwa na lengo zuri, alikuwa na lengo zuri sema kwa sababu alikuwa ameinama sana, lakini kama angetulia akamwangalia goalkeeper akaukevu vizuri kama alivyotaka kuukevu, basi angeweza kupata goli zuri sana.
Shiza Kichuya naye alikuwa anaitolea macho pasi ile,
Alikuwa anatolea macho ingawa alivyokuwa wachezaji wenzake wanashindwa kumsaidia.
wanajaribu kuingia ndani sasa. Six penyeza pasi kumtafuta Hassan Hamis, makini kabisa anatulia. Mzamiru Yasin kimbilia polisi, bora utoe nje, bora lawama kuliko fedheha.
Ilikuwa ni move nzuri sana ambayo Jerry Tegete ameitengeneza na ingemfikia mchezaji wa Ukikuwa wa Majimaji bila shaka ingekuwa ni goli.
Wanaondoka tena Simba. John Raphael Bocco chanja mbuga kuelekea langoni mwa Majimaji. John Raphael Bocco anachanja mbuga vizuri. Bocco pitisha pembeni kule, yuko Emmanuel Okwi. Okwi kamua kwanza, Okwi Eversting! Emmanuel Arnold Okwi anaandika bao lake la pili la mchezo. Emmanuel Okwi anatoka sawa bin sawia na John Raphael Bocco, wote wakifunga mabao mawili katika mchezo kwa siku ya leo. Kazi nzuri maridadi ikifanyika na John Raphael Bocco. Simba 4, Simba 4, Majimaji bado 0. Emmanuel Arnold Okwi akirejea tena kambani.
Na hii ndo kazi ya washambuliaji. John Bocco kama mshambuliaji hakutaka kurudi nyuma, alikwenda zaidi mbele, na unaona walinzi wa Majimaji wote walikuwa wamemfuata John Bocco, wakamsahau Okwi, na Okwi kama alivyo kwenye 18 ni mtulivu, akatulia, akaangalia apige wapi, akamwangalia goalkeeper, akafunga goli sahihi sana kwake.
Yakub Kibiga aliruhusu John Raphael Bocco apite katikati yake. Emmanuel Arnold Okwi anaandika bao lake la pili la mchezo, bao la 4 kwa Simba, akifunga mabao mawili sawa na John Bocco. Mambo ni moto kweli kweli.
Haya mambo ni hatari sana unapokuja Dar es Salaam unakuta Simba kwa vizuri.
Ndio Said Hamis Ndemla alitumia nguvu kumdhibiti Jerryson Tegete. Anao tena kuanza makini. Tegete weka ndani kule, 6 kwenda nje. 6 Mwasekaga aligeuka makini na mguu wake wa kushoto, sentimita kadhaa tu
Na ilikuwa ni move nzuri kati ya Bonaventure Marcel pamoja na Jerryson Tegete, kampigia 6-6, akaangalia afanye nini na akaupiga pembeni sana.
aliupiga vizuri kweli kweli mpira, kipimo kingekuwa kimekaa sawa, lakini aliunywa kifuani sawa sawa, kama anapiga akafinya, alafu akapiga ile no look pass. Huyu ni Kwasi Asante.
Sasa asante, ndio anacheza vizuri sana, anaburudisha. Unajua mpira ni burudani, ni sanaa. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatakiwa kuweko ndani ya uwanja.
John Raphael Bocco adhibitiwa. Hassan Hamisi ameamua kurejea kwenye eneo la ulinzi. Mpoki Kipepe na ugonga kwa Hassan Hamis, pembeni kwa mlinzi wa kulia Lucas Kikoti, anaingia tena makini kabisa Marcel Bonaventure. Marcel penyeza ndani, Salam zinajaribu kufika. 6 Aishi Salum Manula kule kwenye mstari, offside. Alicheza kwenye line Aishi Salum Manula. Hata hivyo kibendera tayari kilikwisha kwenda juu. Jerryson Tegete kwenda kubishana na mwamuzi Eric Onoka. Ipangwa shambulizi vizuri kabisa na 6 Mwasekaga akanyoosha mguu wake barabara.
Ni kweli kabisa 6 alikuwa ile goli ungelihesabu kama ni goli, lakini tayari alikuwa kwenye eneo la kuotea na akafanya kitendo ambacho kilimpoteza Maboya Aishi Manula, kitu ambacho ni sahihi kabisa kuwa ni offside
Jaribio la mwisho la Marcel Bonaventure kwenda kuukwamisha mpira ule kimiani lilizimwa hata hivyo na Aishi Salum Manula. Shuti 11 ambayo amelenga lango kwa Simba, matatu kwa Majimaji.
sana kumiliki mpira, lakini haonekani kwa dakika zote 90.
Mpoki Mwakinyuke gongeana vizuri ndani na 6 Mwasekaga, Jafari kwa 6 tena. Majimaji wanajaribu kutafuta bao na wao. 6 Mwasekaga, Salam nje mara ya pili.
Mara ya pili 6 anatoa nje, anapiga kwenye nyavu za nje.
Ni mshambuliaji mzuri 6 Mwasekaga ambaye pia ana uwezo wa kuamudu walinzi.
Wake ni wa kushoto, lakini alijaribu kidogo kunyanyua mguu wa kulia akajikuta anapiga nje. Mwamuzi wa akiba akiongeza dakika zingine 4. Baraka Rashid fidia fidia muda ule. Kwasi Asante anaingia vizuri kwenye eneo la hatari, anadhibitiwa na Hassan
Kwa sasa anataka kwenda kufunga, anataka kuonesha usanii, kuwafurahisha watazamaji. Kwa hiyo alikuwa anakata mbuga anaita. Kwa hiyo ilikuwa nafasi nzuri ya kutafuta goli kwa sababu ana hamu sana ya kufunga. Nafasi ambayo ilitengenezwa na Jonas Mkude kipindi kile akakosa goli. Nadhani ni mchezaji ambaye kwa kweli ana hamu sana ya kufunga. Na unaona mipira yote anakwenda kutafuta goli mbele.
Be. Wanauchezea sasa Simba mpira wakiwa na uhakika. Naam, shughuli imemalizika katika uwanja wa Taifa moja kwa moja raundi ya 15, Simba akichukua tena alama 3 na faida ya mabao 4 kibindoni. John Raphael Bocco mfungaji wa mabao mawili ya Simba katika siku ya leo. Hakika Simba ameonyesha kandanda safi. Bao la kwanza ili kifungwa na John Bocco kwa mpira wa kichwa akiwa amezungukwa na walinzi wane wa Majimaji, akajitwisha moja kwa moja, licha ya kwamba alinyanyuliwa daruga ile na Lucas Kikoti, lakini mpira ukajikuta tayari umekwisha ingia kambani. Ilikuwa ni matokeo ya kona, mambo yakaendelea kuwa moto. Johnny akiandika bao lake la kwanza. Bao la pili ni hili ambalo lilitengenezwa kutoka katikati, pasi ikitoka pembeni kwa Said Hamis Ndemla, akaingiza majaro safi ndani ambayo imekutana na John Raphael Bocco, kichwa chake moja kwa moja kikakwamia wavuni, akikwamisha bao la pili kwenye nyavu za Majimaji na bao lake la pili la mchezo. Emmanuel Arnold Okwi Emosting papatu papatu ile kwenye lango la Majimaji akakwamisha bao la tatu kwa Simba, bao lake la kwanza la mchezo baada ya kukosa umakini kwa mlinda mlango na walinzi wa Majimaji. Wakati huo pia ndiye mfungaji wa bao la nne kwa Simba ambalo lilianzishwa safari murua kabisa na John Raphael Bocco akitembea umbali mrefu akachanja mbuga kuingia akiburuza Lucas Kikoti na Yakub Kibiga, kisha akachungulia eneo ambalo alikuwepo Emmanuel Arnold Okwi. Okwi kwa umakini wa hali ya juu kabisa, kama anapiga finya mguu wake wa kushoto akakwamisha bao la pili kwa upande wake na bao la nne kwa Simba. Na ndivyo ambavyo shughuli ilikuwa imemalizika kwa siku ya leo, Simba kujipatia mabao 4 kwa jumla, kwenda pia kupongezana na Emmanuel Okwi, John Bocco na Emmanuel Okwi. Moja kwa moja hivi sasa twende tukasikie Mohamed Mohamed yuko na wachezaji wa timu zote mbili. Naam, shukran sana Mohamed Mohamed. Hizi ni takwimu kwa dakika zote 90, Simba wakipiga mashuti 11 yaliyoweza kulenga lango, 3 kwa Majimaji FC, 9 kwa Simba ambayo hayakulenga lango, 9 hivyo hivyo kwa Majimaji FC, wakati Simba wakipiga kona 9, Majimaji FC hawakuweza kupata kona hata moja katika siku ya leo, wakicheza madhambi mara 13 Simba, Majimaji wamecheza mara 12, lakini pia wameotea Majimaji mara 8. Hakuna kadi ya njano ambayo imeonyeshwa katika mchezo huu wala kadi nyekundu, Simba akiwa na umiliki mzuri wa mchezo asilimia 61 dhidi ya 39. Hivi sasa moja kwa moja Simba wanajikita kileleni wakiwa wana alama 35, wakifunga mabao 35, wakiruhusu nyavu zao kuguswa mara 6, wakati Majimaji wanaendelea kusalia katika nafasi ya 13. Mimi naitwa Hashim Ibwe, nikushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia awali. Mashabiki nao hao wakiwa wanaondoka nyumbani hivi sasa, wengi ni mashabiki wa Simba ambao watakuwa wamepata raha ile ambayo walikuwa wakitegemea katika siku ya leo. Sambamba nami alikuwa ni mwalimu Joseph Kanakamfumu, nikutakia uangalizi mwema vinavyofuata ndani ya Azam TV. Kwa heri kwa leo.
Dakika 90 zimemalizika hapa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Simba imeendelea kujisimika kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu wa 2017 2018 baada ya kushinda bao 4-0 dhidi ya Majimaji FC. Hapa niko na wachezaji wa timu zote mbili, manahodha hawa, lakini nikianza na Hassan Hamisi, ni nahodha wa timu ya Majimaji, aweze Kutuelezea kwa uchache tu jinsi mchezo huu ulivyokuwa. Hassan Hamis, kitu gani hasa kimepelekea mmepoteza mchezo huu wa leo?
Ni makosa tu ya kimchezo ambayo yametokea kwenye mechi. Wenzetu wamepata nafasi, wameweza kuzitumia. Sisi tumepata nafasi, tumeshindwa kuzitumia.
Unadhani ugumu ulikuwa uko wapi hasa kupenya katika safu ya ulinzi ya Simba, kwa sababu mnaonekana mkiwa mkicheza vizuri?
Ugumu jinsi wao tu walivyojipanga kutuzuia, wamefanikiwa kutuzuia. Sisi tulijaribu kupenetrate lakini tumeshindwa. Kwa hiyo wao ngome yao ilikuwa nzuri zaidi kwenye kuzuia kuliko sisi washambuliaji wetu.
Asante.
Poa poa.
Huyo ni Hassan Hamis, nahodha wa timu ya Majimaji, lakini upande wangu wa pili naye John Bocco, yeye ni nahodha wa timu ya Simba. Bocco, nini siri hasa ya ushindi katika mchezo huu wa leo?
Ni kujituma. Wachezaji wameweza kujituma na tumeweza kupata pointi tatu muhimu na tumeweza kufuata maelekezo ya mwalimu yaliweza kutusaidia sana sana kwa kipindi cha pili, tukaweza kudominate vizuri game na tunamshukuru Mungu tumeweza kupata pointi tatu muhimu.
Kasi ambayo tuliona na Simba katika mchezo dhidi ya Singida na mchezo dhidi ya Kagera leo hatujaiona. Nini hasa sababu, au kwa sababu kuna mwalimu mpya ameingia na leo amekaa kwenye benchi?
Sio sababu ya mwalimu, sema mpira wakati mwingine unaweza ukawa vizuri, saa nyingine unaweza ukawa vibaya. Kwa hiyo kikubwa tunaangalia nini makosa yetu tuliofanya katika mchezo huu na nini mazuri yetu, tuweze makosa kuyarekebisha na mazuri tuweze kuyafanya yawe bora zaidi ili tuweze kushinda kwa michezo inayokuja.
Mwalimu mpya unamzungumziaje hasa? Kuna utofauti ambao umeingia katika timu ukilinganisha na mlivyokuwa na Masud Juma ambaye mlishaanza kuzoeana naye?
Naamini tuna wachezaji ambao waelewa, wachezaji wenye experience kubwa, kwa hiyo ni rahisi kuendana na mwalimu wote atakayekuja. Kikubwa tunachofanya ni kujituma mazoezini na kumpa support mwalimu na kufuata maelekezo yake, ndio maana tunapata matokeo mazuri.
Shukran.
Asante sana.
Huyo ni John Raphael Bocco akiweza kumzungumzia mwalimu mpya Pierre Lechantre ambaye yupo katika benchi na hii leo ameongoza mchezo huu waliocheza dhidi ya Majimaji na kupata ushindi wa bao 4-0. Langu jina ni Mohamed Mohamed.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.